Siku zote wanakwambia utakachokitupa ukikiona cha nini, wenzako wanajiuliza watakipata lini, lakini sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Nilikaa nikajiuliza kwamba Simba Sport Club kwa nini waliweza kumsajili Leonel Ateba, ni nani ambaye aliwashauri? Lakini nikawaza nikasema pale ambapo riziki ya mtu inafika basi ni wakati wake kumpata. Karibu sana kwenye makala fupi tumfahamu Leonel Ateba ni nani na kwa nini Simba Sport Club waliweza kumsaini. Hii ni CV yake ambaye tunamfahamu kama Leonel Ateba kwa jina ambalo ametambulishwa pale katika zile jezi nyekundu na nyeupe maeneo ya Kariakoo Msimbazi. Leonel Ateba ni nani? Leonel Ateba jina kamili anaitwa Christian Leonel Ateba Mbida. Ni mchezaji wa kimataifa mwenye uraia wa Cameroon aliyezaliwa mnamo tarehe 6 Februari mwaka 999. Ana umri wa miaka 25 na anacheza kama mshambuliaji wa kati, center forward. Ateba ni mchezaji ambaye amejizolea umaarufu kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi ya mshambuliaji wa kati pamoja na winga wa kushoto wa kulia. Kwa sasa amesajiliwa na klabu ya Simba Sport Club ya Tanzania baada ya kujiunga na USM Alger ya Algeria mnamo Januari 31 mwaka 2024. Katika msimu wa 2023-2024, Ateba alicheza jumla ya michezo 23 katika mashindano mbalimbali akiwa na USM Alger ambapo alifunga mabao matatu na kutoa pasi za mabao 7. Katika League Professional League 1, ligi kuu ya Algeria, alicheza mechi 12 na kufunga bao moja. Pia alishiriki katika michuano ya CAF Confederation Cup akicheza mechi 7 na kutoa pasi za mabao matatu ingawa hakufunga bao lolote. Katika michuano ya Coupe de Algeria alicheza mechi 4 na kufunga mabao mawili, akionyesha uwezo mkubwa wa kufunga mabao katika mechi muhimu. Ateba ana urefu wa mita 1.83, jambo linalomsaidia kuwa na nguvu na uwezo wa kushindana na mabeki wa timu pinzani katika mpira ya juu. Amejulikana kwa kasi yake, uwezo wa kukokota mpira na uwezo wa kumaliza vyema nafasi za mabao. Leonel Ateba aliitwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa ya Kameruni mnamo Novemba 21 mwaka 2023 na amefanikiwa kucheza mechi moja ingawa hajafanikiwa kufunga bao kwenye timu ya taifa. Bado ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na matarajio makubwa ya baadaye. Ateba amesajiliwa na Simba Sport Club kwa mkataba utakaodumu hadi Juni 30, 2026 baada ya kuonyesha uwezo mkubwa akiwa na USM Alger, na hapo Simba Sport Club inatarajia kwamba mchezaji huyu ataisaidia kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji na kufanikisha malengo ya timu katika mashindano mbalimbali. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification. Nikukumbushe tu nyota huyo kutoka klabu ya USM Alger ya Algeria alijiunga na Simba. Nikukumbushe tu kwamba nyota huyo kutoka klabu ya USM Alger ya Algeria anajiunga na Simba kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji, huku viongozi wa timu hiyo wakitakiwa kukata jina moja kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni. Kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali alisema mchezaji huyo amekuja kuongeza makali kwenye kikosi chao kuelekea kwenye ligi kuu na mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Hata hivyo, rekodi za hivi karibuni za nyota huyo bado hazijahakisi kile ambacho Simba inahitaji ndani ya klabu hiyo.
Nyota huyo alijiunga na USM Alger Januari mwaka huu ambapo amecheza michezo 12 ya ligi kuu akitumia dakika 754 na kufunga bao moja huku akaisaidia kupatikana mabao mawili. Inaelezwa ujio wa nyota huyo ni mapendekezo ya kocha wa klabu hiyo FADLU DAVIS ambaye alitaka viongozi kuongeza mshambuliaji mwingine haraka iwezekanavyo. Kutua kwa nyota huyo kuna maanisha sasa mshambuliaji Fred Michael na golikipa Ayoub Lakred ambaye yupo nje akiuguza majeraha, mmojawapo atampisha Mkameruni huyo kwenye orodha ya wachezaji wa kimataifa watakaotumiwa msimu huu. Mmoja wa viongozi wa ndani wa klabu hiyo piga stori na kusema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa jina la Lakred likaondolewa kwenye orodha ya wachezaji watakaotumiwa msimu huu kutokana na changamoto anayopitia.